Kwanza nikusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tena nikutakie wakati mwema wakati unaponisikiliza. Nikiwa nimekuja mbele yenu kwa siku hii ya leo, nimekuja kwa ajili ya fundisho. Na fundisho lenyewe nitaongea kuhusu habari ya roho saba za Mungu. Nilikuwa nimeanza hili fundisho, nadhani siku hii ya leo nimekuja na ile roho ya mwisho katika hizo roho saba za Mungu. Huyu roho wa mwisho huyu katika hizo roho saba za Mungu ndiye nitakaye muongelea kwa siku hii ya leo. Huyu roho ambaye nitamuongelea anaitwa roho wa utukufu. Pengine unaweza kuwa unajiuliza maswali, roho wa utukufu huyu ni yupi? Naye anafanya kazi gani? Ana faida gani katika maisha ya mwanadamu? Na mwanadamu ukimkosa ni hasara gani utapata? Hayo ni baadhi ya maswali ambayo watu hujiuliza kuhusu habari ya huyu roho wa utukufu. Sasa popote ulipo, kila unaponitazama, na kuomba unipe sikio lako, unipe ufahamu wako na unifuatilie tangu ninapoanza mpaka nitakapomaliza. Leo nikiwa nimekuja kwa sababu ya kumfundisha huyu roho wa utukufu, ningependa pengine tusome andiko moja. Na andiko ambalo tutalisoma tutalitoa katika kitabu cha Petero wa kwanza 4 kubwa ndogo mstari wa 14. Petero wa kwanza 4 kubwa ndogo mstari wa 14. Kitabu cha Petero wa kwanza 4 kubwa ndogo mstari wa 14 kinasema hivi. Kinasema, mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu wa mwana wa Mungu anawakalia. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri kwenu, kwa kuwa Roho wa Mungu wa utukufu anawakalia. Sasa kuna kitu ambacho kinaitwa Roho wa Mungu wa utukufu ambaye anawakalia wanadamu. Sasa popote utakapopata shutuma kwa ajili ya jina la Mungu, wewe jihesabu kuwa ni faida, kwa sababu una kitu nyuma yako ambacho kinakukalia. Una kitu nyuma yako ambacho kimekulinda. Una kitu nyuma yako ambacho ni msaada mkubwa katika maisha yako. Kinaitwa Roho wa utukufu. Pengine nitaongeza andiko lingine ndiposa niingie katika hili somo kwa kabisa kabisa. Tunaposoma kitabu cha Isaia 40 kubwa mstari mdogo wa 5. Tunaposoma kitabu cha Isaia 40 kubwa mstari mdogo wa 5, kwanza hii ilikuwa ni habari ya Yohana Mbatizaji pale alipokuwa anajiandaa kwa ajili ya kuja kuitengeneza njia ya Bwana. Haya mambo yalitabiriwa kuhusu habari ya yule atakayekuja kuitengeneza njia ya Bwana, ambaye watu wote wanamjua ni Yohana Mbatizaji. Lakini alikuwa ni yule Eliya ambaye sasa iliposhindikana mambo yake ya kurudi kama Eliya, akachukua huyu Yohana Mbatizaji roho ya Eliya na akafanya kama Eliya. Sasa tunaposoma habari ya Yohana Mbatizaji huyu, tunaongea kuhusu habari ya roho ya Eliya ambayo ilikuwa ije iitengeneze njia ya Bwana. Pale unaposoma katika kitabu cha Malaki 4 kuanzia hapo mstari wa 5, kile kitabu kinasema ya kwamba angalieni, nitamtuma mtumishi wangu kabla haijaja hiyo siku ya kutisha na ya kuogofya, ili aigeuze mioyo ya watoto iwarudie baba zao na mioyo ya baba iwarudie watoto wao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Hayo ni maneno ambayo yamenakiliwa katika kitabu cha Malaki pale unaposoma 4 kubwa kuanzia mstari mdogo wa 5 ukiteremka nayo. Sasa hii roho hii ambayo ilikuwa ije na Eliya ilikuja ikahamia katika mtu mmoja ambaye anaitwa Yohana Mbatizaji, ambaye ndiye aliyekuja kuitengeneza njia ya Bwana. Sasa tunaposoma kitabu cha Isaia 40 kubwa mstari mdogo wa 5, kitabu kinasema, na utukufu wa Bwana utafunuliwa na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena. Unaambiwa utukufu wa Bwana utafunuliwa na wote wenye mwili watauona kwa pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena.
Sasa kama wewe ni mwanadamu na una mwili kama mimi nilivyo na mwili hivi, unaambiwa ni haki yako kuuona utukufu wa Bwana. Na utukufu wa Bwana unaonekania wote wenye mwili kama vile maandiko yalivyosema. Sasa unaposikia roho wa utukufu, tunaongea kuhusu habari ya roho wa kweli kabisa ambaye yuko, wala si mambo na kubahatisha. Sasa roho wa utukufu ilikuwa kwanza anawakalia wanadamu. Sasa ndio ikasema ikiwa wewe ni mtu ambaye unamfuata Kristo na unamwamini Kristo, jihesabu ya kuwa ni heri, kwa sababu roho wa Mungu wa utukufu anakukalia. Tena ikasema huyu roho wa utukufu atakapokuja atawakalia wote wenye mwili. Sasa ikiwa utajitambua tu, utajua ya kuwa huyu roho kweli yuko na anatenda kazi. Na ikiwa hutajitambua, hutaweza kutambua kuwa huyu roho yuko na anatenda kazi. Sasa atakapokuja huyu roho atawakalia wote wenye mwili. Kwa mfano, tunapoangalia watumishi wa Mungu mbalimbali, tunapomwangalia mtumishi wa Mungu Henoko, kupitia huyu roho wa utukufu ambaye ameandamana na yeye, Henoko ametembea na huyu roho wa utukufu mpaka ikafika wakati akachukuliwa mzima mzima akapaishwa mbinguni. Ni kwa sababu aliishi vizuri na huyu roho wa utukufu. Tunapomuona mtumishi wa Mungu Musa, Musa naye alipoenda akakaa kule mlima, unaambiwa utukufu wa Bwana ulimng'aria. Aliporudi machoni pa wana wa Israeli, uso wake na sura yake ilikuwa inang'aa kama jua, mpaka hata wana wa Israeli wakaogopa kumsongea na kumwangalia kwa sababu ya utukufu ule ambao alikuwa ameubeba. Sasa ukisikia roho wa utukufu, ni kweli anawakalia wanadamu. Hata tunapomuona mtu ambaye anaitwa Eliya, Eliya naye tukio lililompata pia limempata kama lile lililompata Henoko, naye pia amepaa mbinguni. Yote ni kwa sababu ya uwezo wa huyu roho wa utukufu. Hata tunapomuona pia Yesu, ile siku inaitwa siku ya Transfiguration Day, pale walipokuwa pale mlimani na wanafunzi wake watatu, unaambiwa Eliya na Musa walikuja. Baada ya hapo sura ya Yesu ikang'ara, ikawa kama jua. Ndiposa Petro akauliza, Bwana, tutengeneze vibanda vitatu, cha Eliya, cha Musa na chako? Sasa wakati walikuwa wanaulizana hayo maswali, ni huyu roho wa utukufu alikuwa ameshuka. Sasa huyu roho wa utukufu akikushukia, kuna nuru isiyokuwa ya kawaida inakuangaza kama vile ilivyowaangaza hao watumishi wa Mungu ambao nimewatumia kama mifano. Yeah. Sasa hiyo nilikuwa tu naweka tu introduction kidogo ya huyu roho wa utukufu. Sasa huyu roho wa utukufu huyu hufanya kazi gani ndani ya maisha ya mwanadamu? Hicho ndicho kitu ambacho ninataka tukiangalie kwa muda mchache ambao uko mbele yetu. Kazi ya mwanzo ama ya kwanza ambayo huyu roho wa utukufu hufanya, roho wa utukufu hudhihirisha uwezo wa Mungu aliye juu ndani mwetu. Samahani. Roho wa utukufu hudhihirisha uwezo wa Mungu aliye juu ndani mwetu. Roho wa utukufu akikukalia, hapo ndipo sasa watu watakapoanza kuona uwezo wa Mungu aliye juu. Na watu wote waliokaliwa na roho wa utukufu, uwezo wa Mungu aliye juu ulionekana ndani ya mili yao, ndani ya maisha yao. Na hata watu walipowaangalia walijua ya kwamba hakika hawa watu kuna kitu ambacho wamekibeba kisichokuwa cha kawaida. Hivyo ndivyo roho wa utukufu hufanya akiwa amekukalia, hudhihirisha uwezo wa Mungu aliye juu ndani mwetu. Hapo ndipo unapoweza kufanya sasa mambo ya ajabu na ya kutisha na mambo ambayo inazidi ufahamu wa wanadamu. Na huyu roho hutembea sana sana na signs and wonders, maajabu na miujiza na ishara. Kazi nyingine ambayo huyu roho wa utukufu hufanya, hutusaidia kushinda majaribu. Majaribu duniani ni kawaida, tena majaribu ni mengi na watu wanajaribiwa kila mara, lakini huyu roho wa utukufu akiwa atakukalia, atakusaidia kuyashinda majaribu. Sasa majaribu hushindwa kwa msaada wa huyu roho wa utukufu. Pengine unaposoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 kubwa mstari mdogo wa 13, pengine tukiangalia kinasemaje. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 kubwa mstari mdogo wa 13 kinasema hivi: jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo la kawaida ya wanadamu.
Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili mtu wa Mungu aweze kustahimili. Sasa Mungu anasema ya kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo la kawaida kwa mwanadamu, lakini atakapoona ya kuwa mnaanza kujaribiwa zaidi ya vile muwezavyo ama zaidi ya uwezo wenu, ataweka na mlango wa kutokea ili mtu wa Mungu uweze kustahimili. Sasa mlango huu wa kutokea ndio huwa unaandamana na huyu Roho wa utukufu. Sasa Roho wa utukufu akikukalia, unakuwa unaweza ukayashinda majaribu, ama unaweza pata mlango wa kutokea katika majaribu ama kuyaondokea majaribu. Watu wengi ambao wameshindwa kuyaondokea majaribu, wameshindwa tu kuyaondokea majaribu ni kwa sababu huu mlango wa utukufu haukufunguka ndani ya maisha yao. Na wewe pia ikiwa utakuja kutambua ya kuwa kuna mlango wa utukufu ama mlango wa Roho wa utukufu, hapo ndipo utakapojua ya kwamba unaweza ukayaondokea majaribu. Tunapoangalia kitabu cha Yakobo kubwa 1 kuanzia mstari mdogo wa 2, nitasoma tu mpaka mstari wa 4. Kitabu kinasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa neno lolote. Hayo ndiyo yale mambo ambayo nilikuwa nimekuambia ya kwamba huyu Roho wa utukufu akija juu yako utapata mlango wa kutokea unapoingia katika majaribu. Huyu Roho wa utukufu akiwa juu yako ndiye ambaye anakupa saburi, ndiye ambaye anakupa uvumilivu, ndiye ambaye anakupa kuomba, kuomba, kuomba sana ili uje ulishinde hili jaribu. Ndiye ambaye anafanya hupungukiwi na neno lolote wakati majaribu yatakapokupata. Hiyo ni kazi ya huyu Roho wa utukufu. Na kazi nyingine ambayo huyu Roho wa utukufu hufanya ni kwamba hubeba nguvu ya wokovu. Nilikuwa nimekuambia pale habari ya Yohana Mbatizaji alipokuwa ameenda pale katika mto wa Yordani. Kuna utukufu fulani ambao alikuwa nao, ambao watu wote ambao wametenda dhambi walipokuwa wanasikia tu habari zake, walikuwa wanavutwa kutoka sehemu mbalimbali, wanavutwa wanakuja. Na kila walipovutwa wakija kwake, aliwaambia tubuni, kila mmoja wenu tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo ili mpate ondoleo la dhambi. Sasa kila walipomfikia aliwaambia watubu, na kile kilikuwa kinawavuta hawa watu ni hiyo roho ya utukufu ambao inatembea na wokovu ndani yake. Sasa roho huyu hubeba nguvu ya wokovu. Hiyo ni kazi yake nyingine. Na kazi nyingine ni kwamba hubeba uwepo, nguvu, mamlaka na upako mwingi wa Roho Mtakatifu. Roho huyu ambaye anaitwa Roho wa utukufu hubeba uwepo wa Mungu, hubeba nguvu za Mungu, hubeba mamlaka ya Mungu, hubeba upako mwingi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa unaposikia nguvu nyingi, uwepo mwingi, mamlaka mengi na upako mwingi wa nguvu za Roho Mtakatifu, basi zinaandamana na huyu Roho wa utukufu. Na kazi nyingine ambayo huyu Roho wa utukufu huifanya ni kwamba huleta wakati wa ibada kama watu wakijitakasa vizuri. Wakati ule ambao unaona ibada imekuwa ni ibada kweli kweli, hata wewe unapokuwa hapo unaona kweli hapa kuna kitu cha tofauti kinaendelea katika ibada hii. Ndio unaona hapo kama kuna mtu ambaye amekuja akiwa hajajitakasa kweli kweli, anaaibishwa. Wengine wanapigwa kule, wengine wanabebwa na nguvu hiyo inawarusha kule, wanaropoka vitu vya ajabu sana. Mwingine hata akiwa amekuja na nia mbaya anasema nilikuwa nimekuja hapa lakini sikuja kuja ibada, mimi ni agent wa shetani na mambo kama hayo, nimetumwa ili nije nimuue sijui mtumishi wa Mungu na mambo kama hayo. Sasa wakati Roho wa utukufu anawakalia wanadamu, unaambiwa huyu Roho huleta wakati wa ibada katika mioyo yetu ikiwa tumejitakasa vizuri. Sasa ibada ile ambayo imebeba uwepo wa Roho Mtakatifu ni ibada ambayo ina Roho wa utukufu nyuma yake, kwa sababu Roho wa utukufu ndiye ambaye hufanya ibada ikubalike mbele za Mungu, ndiye ambaye hufanya Ibada ifungue vifungo vya watu waliofungwa. Pale Yesu alipokuwa anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta ili kuja kuwatangazia maskini habari njema, vipofu kupata kuona tena, waliofungwa kupata kufunguliwa, waliosetwa kuwekwa huru, na kutangaza mwaka wa Bwana unaokubalika. Yeye alikuwa anaongea kuhusu habari ya Roho wa utukufu, kwa sababu huyo Roho ndiye anayewawezesha watu wa Mungu kufanya miujiza na ishara mbalimbali. Sasa huyo alikuwa ni Roho wa utukufu ambaye alikuwa amemkalia Yesu. Unaposoma kile kitabu cha Luka 4 kubwa kuanzia mstari mdogo wa 18 ukiteremka hapo chini utapata habari hiyo. Kazi nyingine ambayo huyu Roho wa utukufu hufanya, huleta kujawa na Roho Mtakatifu wakati wa ibada. Maana yake ni nini? Huleta kujawa na Roho Mtakatifu wakati wa ibada. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba utaziona zile vitu ambazo zinaitwa karama za rohoni katika ibada hiyo. Karama za rohoni utaziona katika ibada hiyo, zitashuka kanisani kwa wakati mmoja. Utaona karama mbalimbali zimeshuka katika ibada kwa wakati mmoja. Utatambua ya kuwa Roho wa utukufu yuko mahali hapa. Karama hizo ni zipi? Kwanza utaona karama ya hekima ikishuka katika baadhi ya watu fulani waliomo katika ibada, na wataanza kufanya mpango wa kupangilia ibada kwa hekima na kwa ujuzi wa juu sana. Hata mwishowe utakapoona utasema hakika huyu ameamua kama mtu mwenye hekima. Huyo ni Roho wa utukufu ambaye hutembea na uwepo huo. Utaona kitu ambacho kinaitwa maarifa. Maarifa ni kufanya vitu kwa mpangilio mzuri, uwezo wa kufanya vitu kwa mpangilio mzuri. Hata utakapokuwa mgeni na uingie katika ibada ambayo ina uwepo wa Roho wa utukufu, utaona ya kwamba hapa kuna mpangilio. Tena hushusha kitu ambacho kinaitwa imani. Watu wengi hawana imani kwa Mungu ni kwa sababu Roho wa utukufu hayuko ndani yao. Lakini Roho wa utukufu akiwa ndani yako, lazima uwe na imani. Imani maana yake ni nini? Ni uwezo ule ambao unazidi ufahamu wa mwanadamu. Hiyo ndio inaitwa imani. Na unaambiwa imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo lakini bado hayajatimia. Hiyo ndio inaitwa imani. Sasa katika huyu Roho huwa kuna kitu ambacho kinaitwa imani. Kwa mfano unaambiwa kwa imani pokea, unapokea. Kwa imani amini ya kuwa utatendewa, na kweli unatendewa. Sasa hiyo ni kazi ya huyu Roho wa utukufu. Tena huyu Roho wa utukufu huja na kitu ambacho kinaitwa karama za kuponya. Karama za kuponya. Unaposikia mahali popote ama unapoona mahali popote uponyaji umeonekana, ujue uponyaji umeonekana kwa uwezo wa Roho wa utukufu. Na kitu kingine ambayo huyu Roho wa utukufu hufanya ni kwamba hutembea na matendo ya miujiza, signs and wonders, matendo ya miujiza. Sasa unapoona miujiza inatendeka isiyokuwa ya kawaida, ujue Roho wa utukufu yuko kazini. Na kazi nyingine ambayo huyu Roho wa utukufu hufanya ni kwamba huleta kitu ambacho kinaitwa unabii. Kwa mara nyingi ama kwa sehemu kubwa utaona hivi vitabu vyote vilivyomo katika Biblia, maneno yote yaliyoandikwa humu ni unabii. Sasa ninaposema unabii, naongea kuhusu habari ya kazi ya Roho wa utukufu. Na kazi nyingine ambayo huyu Roho wa utukufu hufanya ni kwamba kupambanua roho. Kupambanua roho. Na pia kupambanua aina za lugha. Watu wananena katika lugha tofauti tofauti, yeye anapambanua. Kuna wengine wana uwezo wa kunena katika lugha tofauti, lakini tafsiri yake hawajui. Na kuna wengine wana uwezo wa kunena katika hizo lugha na kutoa tafsiri yake. Sasa kuna wengine nao pia wamepewa tu uwezo wa kutafsiri lugha za wengine. Sasa hiyo ni kazi ya Roho wa utukufu. Roho wa utukufu akiwa hayuko juu yako, huwezi ona vitu hivi vyote vikitendeka katika ibada. Sasa ibada zile zisizokuwa na Roho wa utukufu huwa hazina mambo haya. Na tafsiri za lugha pia nimekuambia ni huyu huyu kazi ya Roho wa utukufu. Sasa hizi roho za utukufu hizi zote, huyu Roho wa utukufu huyu ukimfuatilia vizuri utakuta ndiyo yule ambaye ameandikwa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 kubwa kuanzia 7 mpaka 10. Pengine tusome hicho kitabu kwa haraka tuone kinasema nini. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 kubwa Kuanzia 7 mpaka 10 kinasema, Wakorintho wa kwanza 12 kubwa kuanzia 7 mpaka 10 inasema hivi: lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, na mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Na ndio unaona hizi karama zinashuka kwa watu tofauti tofauti, na zote haziwezi zikashuka kwa mtu mmoja. Hiyo haiwezi kuitwa ibada. Ibada ni kwamba huyu amepokea hiki, huyu amepokea hiki, huyu amepokea hiki, ili hizi roho ziweze kufanya nini? Katika huu mstari wa 11 inasema, lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Sasa ikiwa umebahatika kupata kimoja katika hivyo, shukuru. Hiyo ni kazi ya Roho wa utukufu. Lakini ukizidi sana kumtafuta huyu Roho wa utukufu, anaendelea kukuongeza karama mbalimbali, na inaweza ikafika wakati ukawa na nyingi. Kwa sababu hata Yesu anapoongea kuhusu habari ya talanta, tunaona kuna mwingine alikuja akapewa mpaka 5, mwingine akapewa 3, mwingine akapewa 2, mwingine akapewa 1. Sasa talanta ile kidogo utapata, ama hizi karama, wacha nitumie lugha karama kwa sababu talanta ni vitu vingine, nilikuwa nimevileta kama mfano. Siku nyingine tutapata wakati tuongee kuhusu habari ya talanta. Karama hizi ambazo ninaziongelea hizi ni kwamba unaweza ukapewa moja ikiwa ni kidogo, lakini ikiwa ni nyingi unaweza ukapewa hata mpaka 5, hata mpaka 7, hata mpaka 9. Sababu hizi ni nyingi, ni 9 hizi. Hizo ndio zinaitwa karama. Sasa ikiwa umebarikiwa moja, haimaanishi kuwa hiyo sio karama, na hiyo karama hiyo ni uwezo wa Roho wa utukufu. Sasa Roho wa utukufu anaweza akakukalia tu kwa sababu ya karama moja, uponyaji tu. Sasa usije ukawa na kipawa cha uponyaji basi ukajitenga peke yako ukasema ya kuwa sasa unaweza ama umefika. Hapana, tafuta mwingine ambaye ana karama pia ya kuona. Sasa atakuwa akiona na wewe unaponya, anaona na wewe unaponya, mtasaidiana ili mwili wa Kristo upate kujengwa. Hiyo ndiyo kazi ya hii Roho wa utukufu, ama ya huyu Roho wa utukufu ambaye akija anawakalia wanadamu. Sasa huyu Roho wa utukufu unaambiwa mara nyingi hufanya kazi ndani ya wanadamu na ndani ya ibada. Mara nyingi hufanya kazi wanadamu wakiwa wamekongamana kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada, ile ibada timilifu. Na ndio unaambiwa unaposoma kitabu cha Hagai, Hagai 2 kubwa mstari mdogo wa 9. Hebu tuone inasemaje. Hagai 2 kubwa mstari mdogo wa 9 inasema hivi: na utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Unaambiwa utukufu wa nyumba ya Mungu wa mwisho utakuwa ni mkuu kuliko ule utukufu wa kwanza. Kwa sababu hizi karama ninazokuhesabia zote hizi ambazo nimekuambia ziko 9, katika ile nyumba ya kwanza ya Mungu ambayo Suleimani aliitengeneza, karama hizi hazikuwemo. Lakini nyumba hii ambayo imekuja kujengwa na Kristo kwa ushirikiano wa Petero, pale Yesu alipomwambia ya kwamba wewe Petro ndiwe mwamba na juu yako nitalijenga kanisa langu. Unaambiwa hilo kanisa la Agano Jipya lina utukufu kuliko hata lile kanisa la Suleimani ambalo lilijengwa kwa mikono ya mwanadamu. Hili la pili ambalo limejengwa katika mikono isiyoonekana kwa macho ya kawaida lina utukufu kuliko lile la kwanza. Na ndio sababu maandiko inasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Sasa vile siku zinavyozidi kwenda huko mbele, ndio utukufu huu unafaa uongezeke ndani ya maisha ya mwanadamu. Ndio utukufu huu unafaa uongezeke ndani ya kanisa la Mungu. Hapo ndipo sasa utakapoona ya kwamba Roho wa utukufu yuko na hakika kweli yuko kazini. Lakini usipotambua hayo, Utakuwa tu unasikia kwa wengine wakisema kuhusu habari ya Roho wa Utukufu, lakini wewe hautafaidika wala hutamuona. Sasa ili umuone ni utambue kazi zake, utambue uwepo wake, utambue mamlaka yake, utambue nguvu zake, na ujue ya kuwa hakika huyu Roho yuko ambaye anaitwa Roho wa Utukufu na anafanya kazi za Mungu ndani ya wanadamu na pia katika ibada, na tena wanadamu kwa sana wakiwa wamekongamana pamoja kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada ile timilifu, ibada ile ya kweli kweli. Sasa kwa habari ya Roho wa Utukufu, huyu ndiye Roho ambaye nimetaka nimlete kama wa mwisho. Sasa utakapofuatilia huko nyuma utakuja kuona ya kwamba hizi roho zote saba nimezifafanua moja kwa moja. Sasa roho yoyote katika zile saba ambazo niliziweka kwa introduction yangu ama introduction yangu, ukifuatilia hiyo introduction imetaja roho saba za Mungu. Sasa katika hizo roho saba nimekuja kufafanua roho mmoja mmoja kwa kila kanda moja moja. Sasa pata wakati ufuatilie hizo roho tangu nilipoanza ile ya kwanza mpaka wakati huu wa leo ambao nimefika katika hii Roho wa Utukufu ambaye ndiye roho wa mwisho katika hizo roho saba. Nawe nakwambia ya kuwa utabarikiwa popote ulipo, kila uliponitazama, Mungu na akubariki. Pengine unaweza ukaja ukanishangaa, kwa nini nguo yangu inakaa ina rangi mbili? Mimi nikiwa hapa niko Mombasa, na Mombasa kuna joto sana. Popote ulipo, kila unaponitazama, ujue ya kwamba niko Mombasa, na Mombasa kuna joto sana, na Mombasa ndipo ambapo ninarekodia hii video ya saa hii ambayo inaitwa Roho wa Utukufu. Hizo zingine nimezirekodi nikiwa sehemu mbalimbali. Zingine nimezirekodi nikiwa Western, zingine nimezirekodi nikiwa katika kaunti mbalimbali. Na hii ninayosema sasa ninairekodi nikiwa Mombasa. Ndio unaona joto limenipiga kweli kweli, mpaka hata ukiangalia nguo yangu unaona ya kuwa ni kama imejaa maji. Lakini yote ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu, ili ujumbe wa Mungu ufike kwa wanadamu. Sasa hiyo isiwe hoja, wala isikutishe, wala isikubabaishe. Kitu cha muhimu ni kwamba ujumbe umefika. Popote ulipo, kila uliponitazama, na Mungu akubariki. Amen.